Kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nawe utatolea Mungu dhabihu, naye ataibariki hazina yako. Nawe utatolea Mungu dhabihu, naye ataibariki hazina yako. Utatolea Mungu dhabihu, utatolea Mungu dhabihu, utatolea Mungu dhabihu, naye ataibariki hazina yako. Utatolea Mungu dhabihu, utatolea Mungu dhabihu, utatolea Mungu dhabihu, naye ataibariki hazina yako. Nawe utaungama dhambi zako, naye atakuponya na magonjwa yako. Nawe utaungama dhambi zako, naye atakuponya na magonjwa yako. Utaungama dhambi zako, utaungama dhambi zako, utaungama dhambi zako, naye atakuponya na magonjwa yako. Utaungama dhambi zako, utaungama dhambi zako, utaungama dhambi zako, naye atakuponya na magonjwa yako. Utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Nawapa salamu nyingi kutoka mama mwanzilishi.
Kae.
Sit down, please, I ask you.
Karibuni sana.
Welcome very much.
Nimefurahi,
I'm very happy.
hata mimi furaha yangu ni ndogo sana,
My joy, in fact, very small at the moment, but
lakini ya mama mwanzilishi ni kubwa.
that of the founder mother is much greater.
Moyo wake ukifurahi ndio baraka kwetu,
If her heart is pleased, then those are our blessings.
na moyo wake ukihuzunika utaona mashaka mashaka tu.
And if her heart becomes sorrowful, you'll see so many problems here and there.
Ni nini nilifanya nini mimi?
What's wrong and what did I do?
Hata si kama umekosea Mungu.
Not because I've transgressed against God.
Kuna moyo uliwekwa kwa kiongozi hapa
There's a heart that was kept into the leader here.
hukufurahisha.
You didn't please it.
Sasa ukianza kufurahisha hapo,
Now, when you start by pleasing that place,
ndio baraka yako
that's where you get your blessing, where you come from, where you enter,
utokako, kuingiako, na hata hapo ukaapo hapo.
and even where you seated there.
Kuna mtu wa Mungu
There's a man of God,
wawili walionilea, mama mwanzilishi
two of them in fact, who brought me up. That's the founder mother
na mzee.
and Mzee.
Sikuwaelewa sana,
I didn't understand them very much.
lakini alipoanza hii kanisa kuna wandugu walianza nao
But when he started this church, the brethren he started with,
wakiwa wakija kila Jumatano
they used to come here every Wednesday,
na hawaji na kitu.
and they didn't come with anything.
Yeye ndiye ananunua mboga, mafuta ya taa,
It was him to buy relish at the paraffin.
awashe mataa yeye.
He would light his lamps.
Sasa nikamuuliza, wewe mzee, na hawa ndugu, yaani nasikia vibaya sana.
Then I asked him, I was feeling very bad indeed.
Hawa ndugu wanakupa tabu kwa nini?
Why are these brethren disturbing you that much?
Wewe unashughulikia wao, uwalishe
You're tending to them, you feed them,
chai, kila kitu, hawatoi hata ndururu.
tea and everything, but they don't give up even 5 cents. What?
Akanambia songa hapa,
He told me, come close to me.
mimi najaribu kuungana na hawa ndugu,
I am trying to unite these brethren, and I'm trying to draw them to this and this and that,
najaribu kuwavuta kwa hiki na hiki na hiki, tuungane tuhubiri Injili.
that we may unite and preach the gospel.
Oh, kumbe ndio sababu hiyo.
I see. So that's the cause.
Huyu mama alikuwa analala usiku sana na watoto wake,
Our mother used to sleep very late in the night with her children.
na watoto wake,
With her children.
kupikia wahubiri, kupikia wahubiri, kupikia wahubiri, kupikia wahubiri.
Cooking for the preachers, cooking for the preachers, cooking for the preachers.
Ndio missionary akasema, mimi hii ndiyo fimbo yangu ya baraka za hapa Miracle,
Then missionary said, this is my stick for the blessings in our house here, welcoming the guests.
kukaribisha wageni. Sikutaka faida ya mgeni.
I didn't want any gain from any guest.
Ndugu zangu, ile mzee haweki kitu hapa,
My brethren, he would keep something down here.
anakuuliza, je, umekula?
He would ask you, have you eaten?
Umelala mahali pazuri?
Did you sleep at a nice place? Oh, yes.
Asante.
Thank you.
Hukula?
You didn't eat? Did you eat?
Atahangaika hata kama ni kwa muhindi wapi, aende akakope.
If you didn't eat, he'll go and borrow food from anybody to bring it to you.
Akaondoka, hii Miracle ameachilia hilo neno.
He departed and left the thing in Miracle Church.
Ndio mimi najitahidi, Mungu anisaidie,
That's why I'm taking great effort. May God help me.
Hata maji unayokunywa hapa, niko na maji pale, usinunue, kunywa tu.
Even the water that you can drink here. I have lots of water here. Don't buy it, but drink.
Na soda nimeweka pale za wageni, munywe tu.
And I've kept sodas there for the guests, for you just to drink.
Munywe.
Just drink.
Usinunue. Ili tupate malaika mkutano huu apeleke ripoti kwa Mungu
So that we may get an angel in this crusade to take the report to God.
kwamba nilikuweko, nikapata maji, nikapata soda, nikalipiwa pa kulala.
And that he says, I was there, I got water, I got a soda, my place of sleep was paid for.
Basi inaandikwa faili bwana,
That's it. It's written in the file.
tunawekwa kwa faili.
It's put in the file.
Na mimi nimeona kukaribisha mgeni soda moja,
And you have seen, if you welcome a guest with one soda,
huyu anazunguka zunguka analetea 10,000
then it goes round, he will bring 10,000 shillings.
soda moja.
This one soda,
Sema 10,000 hii itakusaidia kwa kazi ya Bwana, 20,000 itakusaidia kwa kazi ya Bwana kuliko wewe uliyemuuzia.
he says, here's 10,000 shillings for you to help you for the work of the Lord. Or maybe 20,000 other than you who sold it to him. As Moses.
Nina mtu niliyemuona
There's somebody I saw,
missionary,
a missionary,
na alionekana kama ni mzee na huruma, hata anapoteza.
and it was seen as if he was so sympathetic that he was losing things.
Kumbe alikuwa anapanda, anapanda jua kali, anapanda jua kali, anapanda jua kali, hakuna wingu, anapanda, anapanda, anapanda.
And yet was planting. Was planting in the hot sun. Was planting in the hot sun. Was planting in the hot sun. There was no cloud of planting. He was planting and planting.
Leo mavuno hata yahesabiki.
Today you cannot even count the harvests.
Huu nawaambia jioni ya leo, si wakati wa kutafuta mali, ni wakati wa kuchukua mali.
I'm telling you this evening, it's not time to search for wealth, but it's one time to get the wealth.
Wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna wewe ndio unaenda kupanda sasa.
A time to harvest. It's time to harvest, and yet this time you're going to plant now.
Hiyo ni too late.
That's too late.
Too late. Umechelewa.
You're late.
Mimi siko hapo.
I'm not there.
Tubebe mzigo mkutano huu,
Let's carry the burden this crusade.
kila mdogo kila mkubwa.
Every person, big or small.
Ubaya washindwa na wema.
Evil is always overcome by good.
Kama wewe una ubaya umekushinda,
If you have any evil that's defeated you, yeah,
ha? Si wa kuombaomba mtu.
you are not to beg from anybody.
Hapana.
No.
Wandugu waliofanikiwa wakasaidia wandugu zao.
The prosperous brethren help their brethren outside.
Basi miaka yote hiyo mpaka saa hiyo hujafanikiwa.
Then you mean you haven't prospered all those years up to this time?
Una miaka 10 humu hujafanikiwa.
You have 10 years here and you have not prospered.
Utususumbue wewe na maneno wewe.
Then don't disturb you. You must have something wrong with you.
Sikiza mkutano huu utoke hapo umefanikiwa.
Listen at this crusade. So when you get out of here, you will have prospered.
Tumejenga milango hapa kwa wiki hii tu.
We've put in new doors here during this week.
Kila mlango hapa 400,000, ule 400,000, ule 400,000, ule 400,000.
Now every one of these doors is 400,000 shillings. That one, 400,000, 400,000 shillings there, 400,000 shillings there.
Bado hiyo ya juu nayo.
What is remaining was those ones above there also.
Maana missionary alituambia huu ni mchana, usiku waja.
Because the missionary told us, this one, it's daytime now, night is coming.
Mimi nilisikia mtu, si maneno ya kusomea.
I had somebody, there's nothing to study for here.
Ha? Ni mchana, Musa tufanye kazi, usiku waja.
It's daytime. Moses, let's work, the night is coming.
Hawa ndugu hawa watatiwa maneno mengine yenyewe wawe usiku.
Now this bread will have so many different things put in them. Then they become the night.
Na mjilinde, kuna wandugu humu na wadada wa kukutia usiku.
And be careful, the brothers and sisters here, to put nights into you.
Sasa utakuta wandugu humu wa usiku, ana usiku anataka taa yako.
They'll find so many brethren of the night here. There was so much night that they want your lamp.
Ndio waliitwa wanawali wajinga,
They were called ignorant virgins.
wapumbavu
They were very, very foolish.
5, na wapumbavu 5 tena.
5 of them. And the foolish ones, 5 again.
Wakawa ngapi hao?
How many were they?
Werevu 5
The clever ones were 5, and the foolish ones also 5.
na wapumbavu 5. Miaka hii ni milioni ya wapumbavu.
These years, the millions of the foolish ones. You get me there?
Nanipata hapo? Siteti na mtu mimi.
I don't fight against anybody.
Mimi nawaambia ile kweli.
I'm telling you the very truth.
Nawaambia ile kweli.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ile kweli.
I'm telling you the truth.
Na ukitaka hiyo kweli ukifahamu,
And if you want the truth and know it, bless somebody.
bariki mtu. Ikiwa nilitoa sumuni hapa hapa, mimi mgumu, Mungu akanipa nguvu nikatoa sumuni.
If I gave out 50 cents here, me who was so mean, God gave me the strength to give out 50 cents.
Sikuteremuka hapa, kuteremuka hivi mtu akaniita, ndugu Idi,
I didn't go down there. When I got down there, somebody called me, Brother Idi.
nikaitika.
I answered.
Yesu ameniambia nikupe shilingi 5 hizi.
Now Jesus has told me that I give you 5 shillings here. What?
Kutoa sumuni kupata 5.
Giving out 50 cents, I get 5 shillings.
Huyo mtu si wa hapa, sijamuona hata leo.
Now that man is not of this place. I've never seen him again, even today.
Huyo mtu aliyeniita akaniambia nimetumwa na Yesu, sijamuona tangu siku hiyo mpaka sasa hivi.
That man who called me and said, I've been sent by Jesus. I've never seen him from that moment to this time.
Akaniondolea njaa na kila kitu, huyo akaenda mbinguni.
He removed from me all the hunger and everything, and then he went straight on to heaven.
Sijamuona. Ikiwa mimi mtu zero,
Now, if I was nothing then.
Mungu akaondoa zero,
Now God removed that reason, zero from me.
wewe si zaidi jamani, si atakupa zaidi wewe.
It should be more with you then, my dear. He'll give you a lot more then.
Tunza sauti ya Mungu anayekutuma jamani.
You take care of the voice of God for what it tells you to do, dear.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Therefore, thus saith the Lord God, behold, I lay in Zion for a foundation a stone, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. He that believeth shall not make haste.
Maana ya miracle revival,
The meaning of miracle revival, just come and stay.
wewe njoo ukae. Ukae, uviviwe, uviviwe, uviviwe.
Just stay here to get the revivals in you.
Uviviwe zile shida zako.
To be revived of all your problems,
Hata wewe mwenyewe usione,
and you'll find all right.
Hata si maneno makubwa.
Okay, they're not any great things at all.
Unaona hata kama ni wadada hawa, hakuna haja unatafuta mchungaji.
You can see even these sisters. There's no need to look for the pastor. No.
Hawa wanataka kumwona mchungaji.
Oh, we want to see the pastor.
Hata nimpe mkono nipate baraka, unafundishwa huko huko huko.
That I may shake his hand to get blessings. That's what you are taught there.
Baraka ni mieleka, sikumpa mtu mkono hivi.
Blessings means wrestling, not to give anybody your hand or shaking hands with anyone.
Waliofundisha baraka koma.
They're teaching these blessings wrongly.
Miracle.
Miracle.
Yaani kila kanisa na maongozi yake ndugu.
That means every church has its own leadership, brother.
Usitoke na maongozi yako huko kuja kuyatia maongozi mahali pengine.
Then you come with your leadership from somewhere, put it at a different place.
Tuache maongozi yetu tufate yako.
Then we leave your leadership and follow yours.
Ni miracle, miujiza.
This is miracle. Now, okay, these are miracles.
Uviviwe.
You are revived.
Haya, sasa ulioviviwa lile
Okay. Now, once you're revived in, bring now into the fellowship.
lilete kwa ushirikiano. Fellowship.
The fellowship.
Alikuja mzee mmoja hapa kutoka huku, wapi huko? Huko Kwale huko, Mwanguda.
There came one old man from Mwanguda.
Ana mshipa
He had hydrocele.
kule kwetu unaitwa Chivere.
We call it Chivera in our other area.
Alisumbua missionary.
He disturbed missionary very much.
Injili akimaliza hivyo asema sasa nataka uniombee.
After the gospel comes down and says, now, I want you to pray for me.
Akaambiwa hii ni Miracle Revival Fellowship.
It was told this is Miracle Revival Fellowship.
Umeviviwa kitu gani wewe?
Now what has been revived in you?
Sikiza tena Jumatano, sikiza tena Alhamisi, sikiza tena Jumapili, mimi nitakuita.
Now listen again on Wednesday. Listen again on Thursday. Listen again on Sunday. I'll call you.
Hangoji,
He didn't wait.
hangoji, mara pale, mara pale, mara pale, mara na nataka yeye mzee akipita huko sasa, nimekuwa tayari.
He wasn't ready to wait. Sometimes he would go there and sometimes go. Because it's him who he wanted. When Mzee passes by, he says, now, I'm ready.
Kivipi?
How?
Maana hata nimekula, nimeshiba, sasa niko tayari, naona mmefungua Biblia unihubirie.
Because right now, I've eaten I'm satiated. I'm ready now. You can open the Bible and preach to me.
Oh. Huyu mzee amepata tabu, hata tufikirie mahali hapa pa kungojea.
Okay, the old man has really suffered. Up to getting to a place of waiting.
Na mimi nawaomba muwe watu wa kungojea nyinyi.
And I ask you to be people who can wait.
Mtu wa haraka yoyote huyu,
Anyone who is in a hurry is not a preacher, and is not a follower, and is nobody then.
si mhubiri tena, si mshirika tena, si nani, hatasaidia nyinyi wala hutasaidika.
He won't help at all. And you won't get any help at all.
Hata huko hospitali huko kalazwa huko Aga Khan huko, daktari njoo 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 njoo, nimekesha kuendesha njoo, nimekesha kuendesha njoo.
Even if you are admitted in Aga Hospital and you start calling for the doctor, come here, doctor. I've been diarrheaing all night, come here. I've been diarrheaing all night, come here. What?
Unaambiwa ya kunywa hii utulie.
You'll be told, okay, drink this first, stay cool, cool.
Basi hata nilipokunywa jana hiyo sikulala.
But then I drank this yesterday and I didn't sleep.
Unaambiwa ilikuwa inapigana na hiyo vidudu, lala.
You're told, okay, this thing was fighting against the germs inside there, you can now sleep.
Ni usikize bwana dokta huyu.
You have to listen to the doctor then.
Lakini kama usikizi, wataka kufa haraka wewe.
But if you don't listen, you want to die very quickly then.
Maana utakwenda kula vitu vingine visivyo vya hapo.
Because you'll eat certain other things which are not for you then.
Ndio yeye aaminie.
And that's to him who believes.
Kuonyesha wewe unaamini, umekuja hapa tena unaamini hapa.
Showing that you believe, you come here and you believe this place.
Haya, haraka ni ya nini?
Now what's the haste for?
Haraka ni nini?
What's the haste for?
Nataka leo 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 Mungu anipe, ni mtoto wako.
I want just today for God to give me. Is he your child? Is he your child?
Hata hizi kazi za dunia unazisomea, hata dereva mpaka unaenda huko ndio upate license, tena ungoje.
You've got to be trained for these works. If a driver, you've got to get a license and then you wait for the employment.
Hivi ndivyo vichaa baridi hivi.
Now these are the cold madnesses, yeah?
Mkutano huu vichaa baridi viende kwa jina la Yesu.
Let all the cool madnesses go during this crusade in the name of Jesus.
Hodi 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 hodi.
You knock and knock again. You keep on knocking.
Mama mmoja alikuja hapa, wahubiri wamelala.
One lady came here. Preachers were asleep.
Hodi, anabisha nyumba za mapasta.
And she kept on knocking, knocking at the pastors' houses.
Wanatoka, una nini mama?
They came out and said, what's wrong with you, lady?
Ninaomba maji ya uzima wa milele.
Okay, I ask you, please. I need the everlasting water of life.
Hai.
What?
Hizo nyumba za mapasta zina maji ya uzima wa milele.
Do this pastor's house have any water for the everlasting life?
Mtu asitulia utaingiwa na roho mbaya.
If one is not coming, an evil spirit will get into you.
Uombe vitu ambavyo hata viombwe.
You ask for things which you cannot ask for.
Uulize vitu vingine hata viulizwe.
You go ahead questioning things which you should not question at all.
Alikuwa akizungumza na mzee Mwamdemi, sijui alimpa nini, mzee akashikwa na upofu.
He was talking to Mzee Mwamdemi. I don't know what she gave him, and that old
Ndiye alikuwa akimfungulia mlango.
one became blind.
Namuuliza Kitaita ni bada.
He would ask her in Taita language, was it?
Akaambiwa nataka unineke vilambo.
Then she said, I want you to give me certain things.
Ai!
What?
Mchunge hawa watu.
Be careful with these people.
Mtu wa haraka haraka anataka kubarikiwa haraka, anataka kuokoka haraka, anataka kupona haraka.
Anyone who makes haste, he wants to be blessed very quickly. He wants to be saved very quickly. He wants to be healed very quickly.
We, hili ni jiwe kuu la pembeni, aliondoke hapo.
Look here. This is a great cornerstone. It doesn't leave that place.
Wataka kuliondoa likushughulikia haraka hivyo kwa nini?
Why do you want to remove it so that they may attend to you very quickly like that?
Litoke hapo pembeni likuangakie wewe, kwa nini?
That may get out of the corner and come to you. Then why is it so?
Tumekubaliana mambo ya haraka hayo ni ya pepo.
I will agree that those things to haste, I belong to the devil.
Naambia maneno ambayo si yangu mimi, nilielezwa na missionary.
I'm telling you words which are not mine. I was informed by the missionary.
Nikamwambia nimesikia, hata ukiondoka nitaiambia mkutano.
I told him I've heard. And when you depart, I'll tell the crusade the very same words.
Mimi naamini maneno yake sana, yanafanya kazi mpaka kesho.
And I believe in his words very much. They work up until even tomorrow.
Vile kiroho hakitaki maneno mengi,
The way we don't want any prating spiritually,
hata nchi nayo hataki maneno mengi.
and the country doesn't want too many words.
Neno moja tu, watu watii sheria za Mungu na za nchi, basi
Just one word for people to obey the laws of God and those of the land.
wakae kwa amani.
And then they may stay in peace.
Kwa hivyo huyo Isaya, tusomee tena, mtu wa kutangatanga,
Therefore, in the book of Isaiah, read for us again, one who wanders here and there.
mara yuko Mariakani, mara yuko jikoni, mara yuko huko.
Sometimes in America, other times in the kitchen, other time is there.
Si umekuja mkutanoni, tafuta mahala ulale, kesho sikie la Mungu, kesho sikie la Mungu.
When did you come to a crusade? Look for a place to sleep so they may get the word of God every now and again.
Hata Yesu anasema kaeni ndani yangu,
And Jesus says, abide in me, if you abide in me,
mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae humu ndani mwenu humu,
and if my words abide in you,
si mtaomba mtapewa.
then you can ask for anything and you'll be given.
Haya, mtu wewe hata ukai,
Now, if you don't abide,
ukiwekwa humo ndani unatoka
if you are put inside there, you get out.
na hayo maneno nayo ukae ndani yake.
And those who don't stay in you either.
Sasa kuombewa kutakufani?
But then what benefit will you get from prayers?
Tusomee ndugu,
Pray for us, brother.
hiyo ni elimu nawapa kwanza,
That's a great knowledge I'm giving you first.
na ukamate elimu usimwache,
And you keep instructions without leaving them, because that is your life.
maana ni uzima wako.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka.
Therefore, thus saith the Lord God, behold, I lay in Zion for a foundation a stone, a tried stone, a precious stone, a precious cornerstone, a sure foundation. He that believeth shall not make haste.
Ambaye atatumikia watu hii dunia utamwona na roho hiyo.
If anyone will serve people on this earth will be seen with that spirit.
Na mtu kama hana roho kama hiyo,
But if he doesn't have such a spirit, be careful with this man.
huyu mjilinde naye, muwe macho, msaidie watu wa Mungu.
Be awake and help the people of God.
Ndio maana nimekuja kwenu jioni ya leo kuambia mambo kama haya,
That's why I've come to you this evening,
maana kazi kama hii ni kazi nzito,
because such work is really very heavy.
muisimamie
You must control it. You must guard it rather.
na Mungu atawasaidia sana.
And God will help you very much.
Muombalo Mungu atawapa.
And God will give you whatever you ask for.
Tumalize
They finish up
na Mithali 1:33.
with the book of Proverbs, chapter 1, verse 33. Proverbs 1:33.
1:33.
Proverbs chapter 1, verse 33.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil.
Sasa hilo la mwisho ndilo hili.
Now then, that message, my dear,
Ukijaliwa kusikiliza kwanza,
if you're unable to listen first, yep,
ha? Usalama wa roho yako
The safety of your soul,
usalama hata kwa nchi hii.
the safety even for this country.
Mnaweza kuwa hapa kuna pengine masikari wanakulinda hapa, we unaambiwa we,
You can be having certain soldiers, security officers who are taking care of you here.
unamsikiliza huyo ofisa.
You listen to him. You listen to that officer.
Nini ofisa?
What's wrong, officer?
Mwingine anasema twende bwana, achana na hao watu hao.
One said, let's go, leave these people alone, just let's go.
Nimekwambia simama, wewe unasema twende vipi?
But he told you to stand up, stop there. Why do you want to go?
Unaona ni umewekwa mikononi, maana usikilizi.
You find yourself being arrested. You are arrested because you don't listen.
Lakini kila anayesikiliza
But whoever listens,
kutoka Tanzania anasikiliza, Kenya yeye anasikiliza, huko Amerika anasikiliza.
from Tanzania, he listens. In Kenya, he listens. Even in America, he listens.
Usalama una mtu huyu
The safety will be with this man,
kuendelea mpaka aende mbinguni.
and we go on with him until he goes to heaven.
Tu mtu sasa asisikiliza
Then this man who doesn't listen, yeah,
anakaa mahala pasipopake.
he dwells at a place which is not his.
Siku moja
One day,
nilikaribishwa na mama mmoja ambaye hasikilizi, mumewe.
I was welcomed by a certain lady who didn't listen to her husband.
Nikafanya kazi kwake.
I worked at her place.
Akanambia, ndugu, kama umechoka njoo, njoo, kitanda ndicho hicho.
She told me, brother, if you're tired, you come here, here's the bed.
Ah, ndugu pumzika, ulale hapa eh.
Okay, brother, better rest here. You can sleep here.
Ndugu akija
When the brother came,
ananikuta mimi niko hapo nini,
he found me sleeping in his bed.
anaitwa Kasabu.
His name was Gasabu. What?
Hata hakusema.
He didn't even say anything.
Mimi namwambia Bwana asifiwe ndugu.
And I was telling, praise the Lord, brother.
Akaja akamwambia missionary, ningepiga mtu leo nani huyu ndugu Idi amefanyaje?
He came and told missionary, I would have beaten somebody today. Who? This brother Idi here. What has he done?
Nimetoka kazini kikuta amelala kitanda changu.
I was from my job, I found him sleeping in my bed. What?
Basi mzee alikuwa na mkutano wake
Then Mzee had his meeting,
jioni kama leo hivi.
an evening like this one of today.
Akauliza kusanyiko, kwa mfano mimi
He asked the gathering. Now, for example,
niwe na kibarua hapa, alafu nimwambie ndugu mmoja afanyie kibarua, alafu mchana aingie kitandani kwangu huko alale.
that I have a hireling here, and then I tell one brother who's working here to go into my bed there during the day and sleep.
Hiyo ni kweli wa ndugu?
Is that okay, brethren?
Kanisa zima likasema si kweli.
The whole church said it's not good, it's not true, it's not fine.
Hata hakutaja mtu.
What? He didn't mention anyone.
Nikajua hata si wengine ni mimi.
Then I knew it's nobody else but me.
Watu walienda kuomba mahubiri Biblia ya Mungu.
When the people went to pray, I started crying to God. And I was crying very bitterly.
Zaka ananiambia una nini?
They told me, what's wrong with you?
Neno ni langu.
I said, the thing is mine.
Wao usifanye tena wewe Musa.
Then don't do it again.
Nikakoba tangu miaka hiyo ya 60 mpaka leo.
I ceased from the 1960s up to today.
Niko salama.
I'm safe.
Ha?
Yep.
Oh, watu wana upendo, watu hawana upendo, kanisa limepoa, si kama zamani.
But people don't have love. The church is cooled down.
Ulikuweko hapo zamani.
It's not like long time back.
Mimi ndiye nilikuweko.
Were you there those days? It's me who was there.
Ndio nikakwambia haya, mimi nilikuweko siku hiyo.
That's why I'm telling you these things, because I was there on that day.
Na watu waliokwaza kwaza hawako hapa.
And all those who offended others are not here.
Maana hawakukubali kuonywa.
Because they didn't want to be warned.
Mimi nikakubali.
I agreed.
Pepo zikaenda.
The devils went away.
Mungu akanipa nyumba yangu.
God gave me my house.
Ha?
Yep.
Mbona Wakenya wenzangu na Watanzania wenzangu
Then why is it that my fellow Kenyans and my fellow Tanzanians,
muna maisha ambayo sio usalama?
you have a life without any safety? No, no, no.
Maana wewe husikilizi mtu.
Because you don't listen to anyone.
Humpe Mungu nafasi,
You don't give the chance to God.
husikilizi.
You don't listen.
Ndio una shida kweli, umasikini kweli, una madeni kweli, una magonjwa kweli, una mashaka kweli, lakini ukapewa kusikiliza.
Okay, you have a problem, and you're poor, all right? You have so many debts, okay? You have diseases, all right? You have quite many problems. But then if you're given to listen,
Siku nyingine nikashikwa hapa hapa
another day I was caught down there.
na kichaa, wewe, naona watu wengi,
I became very insane. I was seeing so many people.
siendi kwangu mpaka wandugu, sirudi siji huku.
I couldn't go to my place. I had to have brethren. I wouldn't come here.
Haya, Jumatano kama hii mimi nimeangalala sana,
Okay, when I went like this, the one I was perplexed.
hata jukwani kahama na niko humu humu humu.
In fact, I didn't climb up here the pulpit. I was down there somewhere.
Sisikilizi mtu, nasikiza mapepo, hata sijui nasikiza mashetani.
I didn't listen to anyone. I was listening to devils then. I didn't know that I was listening to devils.
Mama akatoka kwake akanifuata, we kaa hapa na uniangalie mimi na unisikilize mimi.
Our mother came from her place to my place there. She said, sit down here and look at me. And you listen to me. She taught me.
Akanifundisha, nikampokea, nikamwelewa.
I received her. I understood her.
Saa hiyo hiyo hata kuniombea, nikamwambia sasa naenda nyumbani.
At that very same time, she didn't even pray for me. I told her, now, I'm going home.
Unaenda?
You going?
Naenda.
Yes, I'm going.
Utafika?
Will you reach there?
Anambia
I said, yes.
Hata leo.
And even today.
Tumeanza mkutano, ujijue una roho mbaya wewe.
We have started this crusade, but you should know yourself that you have an evil spirit.
Una roho mbaya.
You have an evil spirit.
Na roho ilikuwa na Sauli.
And Saul had this spirit.
Hakusikiza Daudi jamani.
He didn't listen to David at all. Yep.
Musa akahamishwa na lala poripori humo.
The old man was made to vacate and sleep in bushes, right anywhere around there.
Humo humo humo. Humo humo.
Anywhere around.
Kimashaka mashaka barafu hapa hapa.
With all problems, sometimes he goes into this place and goes to that other place.
Si mtu mdogo, mtu na jeshi lake.
He was not a small man. He was a man with his army.
Lakini ana mtu ambaye aliambiwa na Mungu amsikilize.
But there was a man that was told by God to listen to.
Wewe jisikilize wewe mwenyewe.
But then keep on listening to yourself.
Shida yako haikuogopi wewe,
Then the problem you have doesn't fear you.
yaogopa mtu mwingine ambaye anatumwa na Mungu kwako.
It can fear somebody else who is sent by God to you.
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Sasa mbona usikii?
And then why don't you hear?
Na hujakubali kwamba usikii?
And you haven't agreed that you don't hear. Yep.
Unaona kweli, lakini usikii mtu.
You sing, all right. But you don't hear anybody.
Mtu anaitwa mtu msikii.
This shows that you don't hear them.
Anisikilizaye, utamwona mtu ana usalama,
Whoever listens to me, you'll see one with safety. Yep.
Hata alindwi na bunduki, hata.
He's not protected with guns, no. He doesn't.
Ikiwa mmeshinda huko, mnawezwa na injili ya Miracle
If you have defeated things there, you can be subdued by the gospel of Miracle Church alone.
peke yake. Amen.
Amen.
Maana tunataka usalama jamani.
Because what we want is safety, my dear, yeah?
Usalama barabarani, usalama makanisani, usalama popote pale.
Safety along the road, safety in churches, safety in any place we are.
Una sisi wananchi wenyewe, una sisi waongofu wenyewe, una sisi wahubiri wenyewe.
It should be with us, the citizens. Well, with us, with the safety, it is with us, the preachers.
Tukiwa tunasikiliza, hakuna tabu dunia hii, hakuna.
If we shall be listening, there won't be any trouble on this earth. No, not at all.
Huko hakuendeki. Oh, basi unakuendeka ni wapi?
You cannot go to this place. Oh, okay. Where can I go to?
Huko usiende.
Don't go to this place. All right.
Kaa hapa. Haya basi.
Sit down here. Okay.
Siku moja alikuja mama mmoja,
One day there came one lady here.
na mimi nikawa nimepewa kazi ya ushers
And I was an usher inside here.
kwa upande huo wa mama huo.
On this side of the ladies.
Akaenda kumwambia sasa, wamama msonge, msonge, msonge.
Then I told, okay, ladies, move, move a little bit.
Nataka leta wengine hapa.
I want to bring some other people here.
Katoka mama kibonge pale.
There came a very fat lady.
Kawaondoe wale kwanza, alafu ndio uje utuondoe sisi hapa.
She said, go and remove those ones there fast and come and remove us here. What?
Nikaenda kwa Munyambu, nimeona mama mmoja, sema huyo ni ndugu yangu huyo.
I went to Munyambo and said, I've seen one lady there. She said, he said, that's my sister. What?
Huyo hata vita vya wanaume vikianguka, yeye utamwona hapo katikati na gongo lake,
At that one, and if a man start fighting, you'll see her right in the middle with her stick.
ndio amekuja nalo hapa Miracle.
The thing she's come with at Miracle Church here.
Nikasema haya, mimi sikufundishwa hivyo.
I said, oh no, I wasn't taught anything like that.
Eshu, nikaachana naye.
You go away then. I left her alone.
Hata sijui leo yuko wapi, sijui alikufa, sijui ni mzima.
I don't know where she is today. Whether she's dead or she's still alive, I don't know.
Alikosa usalama.
She didn't get the safety.
Wewe kutoka kichwa hata mguu hakuna uzima.
But then from the head to the foot, you don't have any good life.
Una mtu usiyemsikiliza hapa tu,
There's somebody whom you don't listen to here.
na umeletwa kutoka huko kwenu mapema
And you've been brought very early from your home.
uige neno hili ambalo hujaliiga, liwe lako.
And that may copy this word that you have never copied, that it may be yours.
Ujifunze neno hili ambalo hujajifunza liwe lako.
You should not listen that you have never, never taught yourself to be yours.
Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kwa Yohana.
Jesus is the Son of God. Then he came to John.
Yohana, nibatize.
John, please baptize me.
Yohana akasema,
John said, no.
mimi nataka wewe nibatize wewe.
I want you to baptize me instead. No, no, no.
Nisikize.
Just listen to me.
Nasema hili neno najua, si kama sijui, lakini nakwambia tutimize haki.
I'm saying this thing, I know. You know that I don't know. But I'm telling you to fulfill what is right or righteousness. This thing is this thing's right.
Hii ni haki. Wewe unibatize, tutimize andiko.
For you to baptize me, we fulfill the scriptures.
Si mimi nijibatize mwenyewe.
Not for me to baptize you.
Ndio Roho akaja juu yake.
Then the Spirit came and blessed him.
Na haya maneno nakwambia saa hii.
And I'm telling you this this time, yeah?
Usikii mtu.
You don't hear anybody, right?
Sasa timiza haki.
And then fulfill what is right.
Mungu nisaidie nitimize hiyo haki ya kusikiliza mtu,
God help me that I may fulfill the righteousness of listening to somebody else.
maana mimi mwenyewe siwezi. Ni mbegu mbaya, utazaa family isiyosikiza watu.
It's a very bad seed. You get a family which doesn't listen to people.
Si kama ni wajinga, watu wenye elimu zao, hata wenye biashara zao,
Not that they're ignorant. They're very highly educated people. And they have their own businesses.
hausikizi mtu.
But don't listen to anybody.
Hii ni bei gani?
How much is this?
Nimekwambia ni 2,000 na
I've told you it costs 2,000 shillings. Yeah?
mimi sina. Sasa kama huna unanisumbulia nini?
But I don't have.
Ondoka hapa.
Then if you don't have it, why do you disturb me? Get out of here.
Alafu niombeeni biashara yangu iendi mbele.
And then come and say, pray for me. My business doesn't proceed.
Na Wahindi wanasema hebu bana kuja.
And the Indians come, come here, come here, man.
Mimi punguja.
I'll reduce the price for you.
Mimi punguja kidogo. Wiko gapi wewe?
How much do you have?
Mimi niko 2,000 tu.
Oh, I have 1,000 shillings.
Oh, lete.
Okay, bring it.
Lete mimi uzia wewe sababu wewe ndugu yangu.
But bring it. I'll sell it to you because you're my brother.
Kesho nenda leta mwingine, kesho naleta mwingine, unakuta maduka yao yameshona ngi, maana wanasikiliza.
Tomorrow bring another one. And tomorrow bring another one. You find their shops filled up because they listen.
Wewe ni nani ndugu yangu?
Then who are you, my brother?
Hata Mungu alisikiliza Musa.
Even God listened to Moses.
Musa, niacheni uwe hawa watu.
Moses, leave me. Let me just keep these people off.
Musa akamwambia hapana Mungu, tutawaombea tuwaache.
Moses told him, oh no, God. We shall pray for them. Just leave them.
Haya, kwa ajili yako nimeacha, lakini mimi ningesema wafe wote nikupe watu wengine.
Okay, because of you, I've left them. But I would have said, let them die, all of them, that I give you another set of people.
Huoni ni roho mbovu hii?
You see how evil the spirit is?
Wasumbuka, hata ukai na mume, hata ukai na mke, maana ugaidi muno, mjeuri muno,
You suffer. You don't stay with your husband. You cannot even stay with your wives because you are too obstinate. You're too rude.
utakaa bila muji humu, huna muji, watoto na kukimbia,
They'll stay without a home here. Without a home. Children run away from you.
mara unaolewa pale, unaolewa pale, unaolewa pale, unaolewa pale.
Sometimes you sit there, you go build there, put up a house there.
Ni mtu gani atakaa na mtu ambaye hasikii?
Then what type of brother will stay with somebody who doesn't hear?
Sadaka yenyewe tu kwa Bwana ndugu.
And the arms, if you are told, brother,
Sasa twenda mkutanoni, hata sukari ya mkutano sina.
now we're going to the crusade, but I have no sugar for the crusade.
Umeanza tayari, maana umeziona
You have already started because you've seen the money, haven't you?
eh?
Umeziona hazina kazi za kwenda kuliwa tu huko bure bure huko.
You've seen the money has no work to be eaten out there.
Hapa kunaliwa bure hapa.
Are we eating things here freely?
Hili ni shirika from heaven.
This is an organization from heaven.
Walioamini
All those who believed
walikuwa na moyo mmoja na roho moja na vitu shirika.
had one heart and one soul and all things in common.
Wewe unasema ni bure.
And you say it's free.
Na siku zote neema ya uponyaji, neema ya wokovu ilijaa kanisa la mitume.
And always the grace of healing, the grace of salvation was filled in the church of the apostles.
Amen.
Amen.
Nashukuru kwa maombi yenu sana.
I'm so thankful for your prayers.
Nasikia sauti yangu imeombewa na nyinyi.
I am a voice having been prayed for by you people.
Jamani, mmesikia wamejinyonga.
How many people have you had that have strangled themselves?
Anyonge watoto
Will strangle the children, and then he strangles himself.
alafu naye ajinyonge naye. Watu wengi wameenda Kenya hii na ni watu wasiosikiza watu, wanakula miti mibaya.
Many people have gone in this Kenya because there are people who don't listen to other people. They eat very bad roots.
Ukiishi na watu ambao hawasikizi watakusaidia nini?
If you listen to people who don't listen, what help will you get from them?
Lakini nasema na wanangu, lakini kuna wawili wananisikiza sana.
But you say, are my children. But there are two who listen to me very much.
Hata na rafiki yangu ananisikiza sana.
In fact, I have a friend who listens to me very much.
Hata saa hii nikimuomba kitu atanipa tu.
Right now, if I ask anything from him, he will surely give me.
Atanikopesha, anajua nitamlipa.
He lent me knowing that I'll pay back.
Uendei kila mtu, unamwendea mtu ambaye anakusikiliza.
You don't go to everybody. You go to one who can listen to you.
Je, unataka kipawa hicho uwe mtu wa kusikia?
Now then, do you want those gifts to become somebody who can hear, who can listen?
Mimi nilikuwa mshindani jamani
I was so argumentative, my dear, very much.
sana, lakini nikapata mtu wa Mungu
But I got the man of God
unaambia we wasumbuka kwa hili neno,
who told me, look here, you are suffering because of this thing.
we usikilize mtu
You don't listen to anybody.
na unalipi basi usikizwe.
And then what do you have to be listened to?
Mbele huna, nyuma huna, mtu akusikize nini?
We have nothing forward, nothing behind. What will one listen to you for?
Nikainua mkono mpaka saa hii nasikiza watu
I raised up my hands, and every this time I listen to people.
na naona faida ya kusikiza nyinyi.
And I'm seeing the benefit of listening to you all.
Mimi munisikie na mimi nami nawasikia,
You'll hear me, and I hear you too.
tunashinda shetani.
And there's no problem. We overcome the devil.
Nasikia sauti ya Yesu. Hiyo sauti ya Yesu utasikia huko mabatini huko, si ndani ya mtu.
Will you hear the voice of Jesus from the iron sheet? Must be from somebody.
Hata unazaa au ukipata wale ambao wasikii mtu,
Even if you are giving birth, and if you get those people who don't hear anyone, they tell you what?
wanakwambia mtoto ni mkubwa.
No, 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 no. The child is big.
Hai.
What?
Sasa nimekuita unisaidie, unasema mtoto ni mkubwa.
Now I've called you to help me, but you say the child is too big.
Sasa ukamsikiza huyu utazaa,
Now if you listen to this person, you will never get the child.
lakini mtoto ni mkubwa.
But the child is big.
Yule asikilizaye Mungu anasema pamoja na hayo, wewe utazaa tu, utazaa tu, utazaa tu.
But whoever listens to God will say, together with all those things, you'll surely give birth. You'll give birth. You will give birth.
Mwana huo, mwana una mtu namsikiza.
And the child will surely come out because of somebody you're listening to.
Amen.
Amen.
Mtu asiye na haraka anapendeza Mungu.
One who is not in a hurry will always please God.
Hata lile ambalo hukupata mwaka jana,
And when this thing get next last year, or maybe the other year, it's because of your haste.
hukupata mwaka juzi tena, ni haraka zako tu.
Yeah?
Lakini sivyo.
But that's not the case.
Hata mkulima ukosa tena akasema nalima tena,
Even a farmer may not get any harvest, but he says and continue farming all the same.
akakosa tena akalima tena.
And then the next year he'll go and dig again.
Sasa wewe una haraka haraka ya kupata utajiri kivipi?
He's not in a hurry to be rich at all.
Si mwisho utadanganya watu kwa haraka zako hizo.
Then finally you deceive people because of your haste.
Na kama ni mwito wa Mungu, Mungu anakuita ufanye kazi yake, usifanye haraka.
And if you're a man of God and God is calling you to do his work, don't make haste.
Kwa hivyo tulieni, msitangetange.
Therefore, stay very calm. Do not wander around.
Usalama uko kutokao kwa Mungu na kwa nchi pia.
Scepter is there all the way from God and from this country as well.
Muwe watulivu kwa wakati kama huu wa Christmas,
You should be very calm at such time and for Christmas.
na Mungu atawapa kula na kunywa na injili pia.
And God will give you eating and drinking and the gospel as well.
Tupige magoti na tumwambie Bwana, tunakushukuru kwa ujumbe wa leo.
Let's kneel down and tell the Lord, thank you, Lord, for today's message.
Asante sana.
Thank you very much.
Kuonyesha mmesikiliza,
Showing that you have listened.
na mtatoka hapa ndugu zangu, mkirudi Tanzania si vile mlivyokuja.
And you leave this place. My brethren, when you go back to Tanzania, it's not the way you came here.
Inasema jipeni nguvu,
It says, strengthen yourself.
mikono yenu isilegee.
Let not your hands be weak.
Maana kazi yenu ina ijara.
Because your work will have a reward.
Waagizika kwa hilo tu, acha watu wa maneno mengi wale.
Just receive such an instruction. Stop people who are, don't go up about with people who are prating.
Ujiandikishe leo kazi ya ijara.
Register yourself today for this work which is a reward.
Tunaonekana kama hatuna kitu, lakini tuwenye vitu vyote.
We are seen as if we have nothing, but we have all things.
Na tena tunaonekana kama masikini.
And we are seen as if we are poor.
Sisi ni watu wa kuonekana tu, na hatuna kitu, lakini tuwenye vitu vyote.
We are people just to be seen, that we have nothing, but we have all things.
Msikate tamaa kuwa miongoni mwa wenye vitu vyote, na mwisho tawe vitakuwa vyako.
Don't give up. Be among those who have all things. And finally, they'll become yours too.
Kama huna gari, toka hapo kusema mimi, hata mimi na Pajero yangu.
If you don't have a car, leave this place and say, I have my Pajero as well.
Alani alihubiri na kakebe kake.
Ellen preached with his junk of a car after the service.
Baada ya mkutano akaambia, ndugu,
Also, brother,
shika funguo za gari yako hizi,
here are keys for your car.
na hizo yako kwa kakebe lete, wewe zako ni hizi leo.
They give us the junk car. And these are yours now.
Akatoka mkutanoni na new car.
He left that service with a very new car.
Umekuja vingine,
He came with a different thing.
unatoka vingine.
You live here differently.
Hiyo ndio Miracle Revival Fellowship.
And that's what Miracle Revival Fellowship is all about.
Haya, tusimame na waomba tusimame.
Okay, I ask you to stand up, please.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our heads.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ambaye Bwana umekusanya watu wako na umezungumza nao mwana wa Mungu, kwa sababu hakika Bwana tumeenda hasara Bwana muda mrefu kwa kule kukosa kusikiliza Bwana mahala ambapo umeinua. Mungu Baba, ninakushukuru kwa hiyo saa ambayo Baba umetupa jioni ya leo, usiku wa leo. Nina hakika Bwana umemtumia Bwana mtumishi wako kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya amani yetu, kwa ajili ya uzima wetu. Hivyo Mungu Baba ninakushukuru, mzidishie mtumishi wako, mwanzilishi wako mwana wa mingi, ukaweze kumfunika na utukufu wako mwana wa mingi. Kanisa lako wewe Mungu Baba ukalifunike na utukufu wako. Mungu Baba, ninaamini utalaza kila mmoja kwa amani na uzima. Mungu Baba, nashukuru katika huo usalama, naamini Bwana utazunguka watu wako Baba usiku na mchana. Mungu Baba, ninashukuru, nina hakika umesikia mtumishi wako Baba, na naamini umetenda. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Oh, asante Bwana Yesu.
Sasa mlipoenda Tanzania, Kenya, Uganda,
So when you went Tanzania, Kenya, and Uganda,
mama mwanzilishi akabarikiwa chombo,
the founder mother was blessed with an item
akiwa anaondoka na tuaga, tunasikia kwa hicho chombo.
so that when she leaves, she'll bid farewell to us using that item.
Mtayari kukisikia?
Are you ready to listen to that instrument? Welcome, Mama.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Unaona mama shujaa.
You see, our courageous mother.
Bwana asifiwe sana. Amen. Nashukuru sana kwa mchungaji kunipa hiki chombo ili niweze kumsalamia nyinyi nyote. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen.
Amena. Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Amen.
Sawa kabisa.